Jeshi la ulinzi la Israel, Israel Defense Force IDF, limekamilisha awamu ya kwanza ya kujiondoa katika ukanda wa Gaza. Dirisha la saa 72 kwa ajili ya kuachiliwa kwa mateka sasa limefunguliwa. Ripoti yetu inakuletea taarifa za hivi punde kuhusiana na utekelezaji wa pendekezo la amani la Rais Donald Trump na ujio wake nchini Israel. Maelfu ya Wapalestina wameelekea kaskazini mwa Gaza katika eneo kubwa la mijini ambalo limekuwa chini ya ulinzi wa Israel kwa zaidi ya miaka miwili. Sauti za shangwe zilivuma kando kando ya barabara ya bahari huku makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yakianza kutekelezwa. Jeshi la Israel limekamilisha awamu ya kwanza ya kujiondoa, hatua inayofungua njia ya kuanza kuhesabu saa 72 ambazo Hamas inatarajia kuwaachia mateka waliobaki. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameionya Hamas kwamba IDF haitasita kurejea vitani iwapo kundi hilo halitazingatia matarajio ya Israeli. Nilijua kwamba tukilazimisha kuingia kwenye ngome ya mwisho Hamas mjini Gaza na tukiharibu vituo vyote vyao vya nguvu, Hamas itataka kuokoa utawala wake. Nilijua pia tukiongeza shinikizo kubwa la kisiasa kupitia rafiki yetu mkubwa Rais Trump juu ya nguvu zetu za kijeshi, mchanganyiko huu wenye nguvu utailazimisha Hamas kuwarejesha mateka wetu wote, huku IDF ikiendelea kushikilia maeneo muhimu ndani ya ukanda wa Gaza, alisema Netanyahu. Kwa sasa wanajeshi wa Israel wamepangwa katika maeneo mapya wakiwa na lengo la kudhibiti angalau asilimia 50 ya eneo la Palestina. Polisi wa Gaza sasa wamesimama katika maeneo yaliyotolewa na IDF. Kwa upande wake, Israel imetoa orodha ya kwanza ya wafungwa 250 wa Kipalestina waliokuwa wakitumikia kifungo cha maisha ambao waliachiliwa kama sehemu ya makubaliano hayo. Ingawa Hamas imekuwa ikisisitiza kuachiliwa kwa kiongozi mashuhuri wa Fatah Marwan Barghouti, jina lake alimo kwenye orodha hiyo. Mkuu wa majadiliano wa Hamas Khalil Al-Hayya amesema kwamba utawala wa Trump pamoja na wapatanishi wametoa hakikisho kwamba vita vimefikia kikomo. Leo tumetangaza kuwa tumefikia makubaliano ya kumaliza vita na uhasama dhidi ya watu wetu, kuanza utekelezaji, usitishaji wa mapigano wa kudumu, kuondoka kwa majeshi ya uvamizi, kuingizwa kwa misaada ya kibinadamu, kufunguliwa kwa mpaka wa Rafah kwa pande zote mbili na kubadilishana wafungwa, alisema. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.